Tena unanitufuata kwenda wapi?
Wewe niambie tu.
Eh?
Huyu mtoto nitamfanya aje?
Unatufuata kwenda? Babe,
Huyu mtoto
Kai Jesus.
usikasirike.
nitamfanya aje sasa?
Usikasirike.
Nisikasirike nini? Huyu mwanamke sasa ametoka wapi?
We, potea wewe.
Huyu sasa ametoka wapi?
Na mtoto wake.
Mnaniingililia familia yangu kwa nini?
Kai, kwa nini mtaumiza mtoto?
Sio hivyo, sio hivyo. Utaumiza mtoto bure.
Mtoto amegorwa na nani?
Ni mtoto mtaumiza mama.
Hello guys, it's Eni Sagatish. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia comment na pia share guys. So guys, as you can see hapa nimemeet Mama John na Sylvia na Mama Alice hapa. Mama mwenye mtoto mwenye anasemekana ni bibi ya John, but John amemkataa kabisa. Mama John amesema nataka kummeet leo ili waweze kuongea na waweze kujua. So Mama John ndio huyu.
Yes. Mimi huyu msichana hata sijaiona mtu anafanana na yeye kwa hii area. Sijai muona. Hata kwangu, huko kwangu, hata kwa area ya kwetu sijaiona msichana anafanana kama yeye.
Umjui huyu msichana mama?
Simjui.
Si amesema alikuja nyumbani.
Mimi simjui. Simjui.
Wewe na wewe kwani ulisema aje ile siku?
So, mnanikataa sasa nyinyi wote, baba ya mtoto.
Nikuulize wewe msichana, uliniona? Ulitafuta watu wa kuwekelea mimba, ukaona ni kijana wangu utamwekelea.
Hapana, nilikuja nyumbani lakini huku kwa sijui nilikuwa umeenda huko kwenu matanga sema.
Ulikuwa umeenda kwetu, nilikuwa nimeenda kwetu matanga wapi? Sijai kuona mimi.
Basi huku kwa lakini nyumbani nilikuja.
Sijai kukuona. Sikujui.
Kijana wako alisha kinitesa na mimba.
Hakuna venye mtashinda hapa wanawake mnakuja, oh, niko na mtoto na kijana
Huyu mtoto
Mam, si
wangu, oh.
ni
wanawake.
Katikati ya hiyo kijiji yote mmeona kijana wangu ndo handsome.
Si mambo ya wanawake.
Huyu mtoto ni wa kijana wako, si mambo ya handsome ama whatever.
Si mambo ya wanawake.
Huyu alisema mnafanana na huyu mtoto.
Ni mtoto, mtoto ndo tunaangalia sahi hapa.
Waoni mtoto anakufanana jamani.
Ananifanana mimi ndo baba yake.
We ni nyanya yake.
Mimi ndo baba yake. Na kama mimi ni nyanya yake naingililia wapi kwa mtoto kunifanana?
We ni nyanya yake. Mnafanana sababu ni mtoto wa mtoto wako.
Hakuna kitu mimi sijaona, sijaisikia kitu kama hiyo, nimesikia leo.
We ni mwanamke lakini hata huwezi elewa bado unataka kuniruka mtoto wako ameniruka kwa nini?
Nilisikia leo, siwezi elewa kwa sababu kama mtoto ni wa kijana wangu angekuwa mweusi kama yeye. Kijana wangu ni mweusi.
Hapana.
Angekuwa mweusi kama yeye.
Usikatae mtoto mama.
Mimi simjui. Mimi simjui.
Kwani uko na roho gani?
Na kwanza unasema ni wako, mbona sikuwahi muona akikuja wenye mpaka watoshane hivi, sijai muona. Kwa nini hamkumleta? Hakuna mtu najua mimi.
Si mara ya kwanza nilikuja nikakukosa.
Kijana wangu hajaileta msichana kwa boma yangu.
Mimi nilikuja
Wewe ulikuja na sikukuona, mbona sikukuona? Na angeniambia.
tukukupata.
Angeniambia kama mlikuwa mnakuja, hata kama ni mahali nilikuwa naenda niache kuenda.
Sasa kwa nini unanikata? Kwani nimefanya nini?
Nakukataa juu sikujui.
Na mtoto?
Mara Sylvia anataka pesa, wewe yaki, we?
Simjui. Mimi nikatae basi, si wenu lakini na mtoto. Mimi nataka achukue mtoto.
Mmeamua kukuja kuumiza kijana wangu.
Mimi nataka achukue mtoto.
Mmekuja kuamua
Sasa mam, wewe
Niachie maisha yangu.
kwanza kusumbua kijana wangu.
ni mwanamke.
Ama ni nini mmeamua? Ni nini mmeamua?
Ona Fei, Tisha ona. Huyu ni mwanamke mwenzetu kumbuka.
Hata nimekuletea yake.
Anawezaje ruka damu ya mtoto wake? Huyu ni mtoto vile anafanana na huyu mama.
Anafanana na mimi wapi? Mimi ndo baba yake.
Uoni?
Nimekuletea mtoto.
Mimi ndo baba yake, msinikasirishe. Mimi ndo baba yake.
Sasa unakasirika.
Mimi ndo baba yake. Usinipe mtoto mimi.
Hapana, aki utafanya mtoto alie, utafanya alie.
Usinipe mtoto. Usinipe mtoto mimi simjui.
Aki ako na hasira, si makosa yake.
Mimi simjui.
Hata afadhali hivyo siku zaba.
Hebu chukueni mtoto. Mimi mnaniacha nahangaika na mtoto, mtoto wako anakataa, wewe unakataa.
Mimi sijui mtoto, sijui mtoto.
Wewe ni mama unaelewa uchungu wa mtoto, unafaa uchukue mtoto.
Hata kama naelewa, hata kama najua nilizaa Jones, na hata kama najua mimi hakuna mtoto niliyeonyeshwa.
Huyu mtoto ni wa kijana wako madhe.
Aya, mimi sijui mtoto yoyote.
Na tukienda DNA tupate mtoto na wa kijana wako itakuwaje?
Hakuna hata kama hiyo itakuwa maybe umeongea na huyo daktari msaidi na yeye.
Itakuwaje?
Hapana, mtaenda nyinyi na mtoto, mimi sitakuwepo.
Msaidi na yeye, mtoto ni wenu. Hapo mtakuwa mmeongea na huyo daktari.
Amoni mnapea shida mtoto mdogo.
Imagine.
Anapewa shida wapi?
Kumrukaruka, kumpeleka hivi.
Kama si wa kijana wangu, si wa kijana wangu.
Unajua anasema anashinda akiombaomba chakula.
Kabisa.
Anashinda akiomba kwa raha zake.
Kwa raha zangu aje.
Kwa raha zako.
Unaona wewe ni mwanamke lakini hata uelewi.
Juu mimi siwezi elewa kwa sababu mtoto wangu hakuna mahali alinionyesha akaniambia kuna mtoto.
Huwezi nihurumia.
Hakuna.
Sasa unajua mambo ya vijana, lakini mimi nyumbani nilikuja tu kukupata,
Hakuna.
Tisha unajua tutafanya ona sasa unajua
nilipata bwanako.
Ulipata bwanangu.
tutafanya aje?
Bwanangu hata kama ulimpata si angeniambia mimi, mbona hakuniambia kitu kama hiyo?
Tutabidi tumete mama, wazazi wote wakuwe hapa wapate msichana.
Mimi nilidhani amekuambia yake. Sasa kama kuambia basi alikosea. Lakini mimi nilikuja paka nyumbani nikaambiwa sijui ulienda matanga kwenu ama sijui ulienda nini.
Mimi hakuna.
Na si ulisema unamjua?
Mama,
Unajua.
Alikuwa anasema ananijua.
si niliishi nilionyesha
Ananijua, alinionanga wapi?
kwa picha.
Uliniona kwa simu ndo mimi. Unajua aje ukuonyesha mama mwingine?
Ai, si mchukue tu basi mtoto sasa. Mbona mna huyu?
Mtoto mgani? Mtoto siwezi kubali kama kijana wangu hajanionyesha mtoto, inamaanisha ana ukatafuta babake.
Sasa nimtupe. Nimtupe ama nikule ama nifanyaje? Babake ndio kijana wako John.
Ukatafuta babake.
Mbona nikamjua paka jina?
Kijana wangu, hata wale vijana wengine, mtu akiwa na mimba wanajua vizuri routine ni gani? Ni moja. Wanaleta mtoto naona akiwa mdogo.
Mbona wewe kijana wako ni mbaya hivyo? Wewe umefundisha kijana wako tabia mbaya.
Kijana wangu si mbaya. Na
Hata
Mara ni
usijaribu kuingililia.
ni kama Hata ni kama wewe ndio umefunza huyo kijana wako tabia mbaya.
Msijaribu kuingililia,
Hapana, mtaumiza mtoto.
Sio hivyo, mama, sio hivyo.
msijaribu kuingililia mtoto wangu.
Sio hivyo mama, sio hivyo. Sio hivyo.
Msijaribu kuingililia mtoto wangu.
Hufai kutetea kijana wako kwa sababu unaona tu ukweli huyu mtoto anafanana na wewe.
Mara tulipata
Anafanana na mimi, nimewauliza swali.
Ni damu yako bado.
Damu yangu kwani ni mimi? Ni mimi nilimzaa?
Ni damu yako, damu ya mtoto wako bado, hii ni damu yako.
Mimi ndo nilimzaa. Mimi ndo nilimzaa. Mimi ndo nilimzaa, ndo mseme mtoto ni wangu, ni wa
Mama, sio hivyo, sio hivyo.
huyu
Mama, sio
kwangu.
kijana mara anaruka huyu alikuwa pesa yake.
hivyo. Mimi hata nikirukwa sina shida.
Mara nini mtoto, kwani huyo kijana wako akoaje?
Mimi hata sahi hapo nishajitoa.
Kijana wangu nimemlea vizuri. Vizuri sana kwa kanisa.
Lia.
Kwa kanisa.
Kwa kanisa. Mtoto wangu ni mzuri kabisa.
Kwa kanisa aruke watoto, afanyie watoto wenyewe hivi.
Kabisa kabisa. Hapo kwa kurukwa ni shauri yenyu na mwenye aliwaruka, lakini si kijana wangu.
Hey.
Na si basi wewe mwachie mzigo mwenyewe atatue. Mbona unaingililia basi?
Wacha kumtetea, acha kuingilia.
Basi ndo mtake mjue ni ukweli na naongea ukweli. Kijana wangu atakuwa hapa, ataongea ukweli juu hakuna mwanamke aliyenionyesha na mimi simjui.
Kwa hivyo acha kuingilia sana, sio uko na bwanako.
Hakuna mtu najua.
Uko na bwanako, utulie na Baba Jones kwa
Ni nini
Sasa
nyumba.
unaingilia mambo ya kijana wako?
hawa wasichana ni nini wananiingililia?
Unatembeanga naye. Unatembeanga na mtoto wake.
Mnaniingililia familia yangu kwa nini?
Kai, kwa nini mtaumiza mtoto?
Hakuna venye mnaniingililia.
Sio hivyo, sio hivyo. Utaumiza mtoto bure.
Mtoto amegwara na nani?
Ni mtoto mtaumiza mama. Sio hivyo.
Umegwara mtoto.
Mnaingililia aje?
Pole, pole.
Pole mama, pole. Unaona hata mtoto analia, eh?
Umegwara mtoto.
Pole pole mama, pole. Mama, sio hivyo. Sasa hii maneno.
Mtoto si wa kwangu. Mtoto mimi si wa kwangu.
Mtoto ni wenu, unaona mnaumiza mtoto nyinyi.
Ana
Kama mtoto ni wa kwangu, babake akuje aseme.
hebu angalia vile amemeza mtoto.
Na sasa DNA ikifanywa
Pole.
Amegwara mtoto.
DNA itasema, DNA itasema, DNA itasema, na hata DNA ikisema inaweza kuwa mlipanga na huyo mtu.
Unaona sasa hata pesa ya hosi sina.
DNA yenye najua ni ya kweli ya kwetu, ni ya mtoto akuje nimuone akiwa mdogo. Hiyo nilimaliza na watoto wangu.
Wewe na akienda DNA mtoto
hii boma hii, hii boma hii.
Hiyo DNA yenyu sitaki kujua, hiyo yenyu ya saa hii
apatikane nini? Huyu mtoto venye anakufanana hivi unakataa mbona?
Imagine.
sitaki kujua. Ninge kama angekuwa ni wa kwangu,
Sisi unaona hii boma hii hata afadhali hivyo siku za. Hii boma hii hata hakuna mahali tunapelekana nao. Ni pesa yangu tu nataka tumalizane na hiyo mtu.
usiingililie boma yangu. Usiingililie boma yangu.
Sio hivyo mama.
Usiingililie boma yangu wewe.
Kama una support kijana wako akifanyia hivyo watoto wenyewe.
Mama nyamaza. Nyamaza mama.
Lazima nisupport mtoto wangu.
Huyu mtoto huoni hata ni damu yenu, damu yenu.
Damu yangu wapi?
Eh?
Ni wapi kumeandikwa?
Huyu mtoto
Kumeandikwa wapi?
Angalia, angalia mtoto, angalia.
anakufanana, mbona unakataa shwari?
Anafanana na nani?
Huoni vile mnakaa?
Anakaa na nani? Kwani mimi ndo baba yake?
Kwanza wewe ndio unafanana na huyu mtoto kabisa.
Mimi ndo baba yake? Ndo akuwa ananifanana? Mimi ndo baba yake?
Hai, hey, hapa.
Hata sijui ni nini hapa mnashinda kuongelelea mimi.
Mimi nitawapeleka mbele kusema kweli.
Peleka mbele, peleka mahali unajua.
Mtoto lazima apate babake.
Nitawapeleka.
Tupeleka mahali popote mahali unajua.
Mnaumiza mtoto na mnanihangaisha mimi.
Mama.
Tunaumiza mtoto, tunakuhangaisha wapi? Wewe ndo kama wewe ndo hukujua venye unaweza kaa na kijana wako.
Mbona vile mtoto mnataka kupigana hadi mnagwara mtoto uso.
Unaona sasa hata sina pesa ya hosi.
Hey, pesa
Si mtampea pesa usi apeleke mtoto.
sina hiyo time.
Ah.
Aki mama si ni mbaya jamani.
Sasa hiyo ni maneno gani?
Mimi si mbaya.
Na ni mwanamke tu mwenzetu.
Mnanikasirisha juu mnaongelelea kijana wangu vitu hawezi fanya.
Sasa kijana kosi wewe unatembeanga na kijana kosi. Kijana wako ashakuwa mtu mkubwa, wewe shughulika na maisha yako na
Hata
Hakuna kitu,
bwana wako.
afadhali
hakuna kitu,
Uache huyo ashughulike.
sisi wenye tunajulikana hapa ni wangapi wenye tabia gani yenye ujui yenye amefanya huko nje?
hakuna kitu moja. Na mnaendelea kusisitiza kijana wangu ni mbaya, ni kama ni nyinyi mlinisaidia kuzaa.
Wewe unaishingi huko nyumbani.
Wewe ndio mbaya, wewe ndio umemfanya mpaka hivi.
Huku haujui vile anakaa ama tabia gani.
Hata kama anakaa aje, nilimlea vizuri na nikamwachilia, nikamwambia mwanangu, enda ukafanye kazi. Sikuambia aende kwa wasichana, sikuambia aende.
Sasa si ndio hii kazi, si ndio hii kazi sasa ndio hii anazalisha watu.
Hapana, kazi yenye anafanyanga ni ile ananitumianga pesa mwisho wa mwezi.
Mara anakuwa na
Hakuna kazi nyingine anajua.
Kai.
Sasa utafanya aje? Juu yeye alisema anaenda kwa nyumba akachukua kila kitu yake.
Kitu ya kufanya
Mimi nataka niende kwa hiyo nyumba.
Wacha mimi sina
kijana wangu
Na
shida na yeye.
akuje.
utaenda wapi?
Na hata tutaona huyo kijana wako kama ataishi bila sisi.
Mimi nataka kupeleka huyu mama mbele na kijana yake. Juu mimi nilikuwa nafikiri kijana ameniruka, mama atanisaidia, wazazi watanisaidia.
Mimi siwezi
Ona pia wameniruka.
Mtoto hata ndio nahurumia hapa.
kukusaidia, siwezi kukusaidia mimi juu mimi simjui. Simjui.
Tisha, acha nikwambie. Unaona huyu mama vile anasema kijana wangu, kijana wangu, kijana wangu. Ngoja nitaenda kwa hiyo nyumba nichukue kila kitu mpaka manguo yote ambayo nimembaia.
Wewe na wewe, wewe na wewe usiniletee wewe.
Atabaki hivyo zero, hata atabaki kitu. Sio hivyo mama.
Huyu mama ni kisirani jamani, wewe
Usiniletee.
Huyu kijana kila kitu chenye
usikubali tu watoto.
Siwezi kubali, siwezi kubali.
nimembaia nitamnyang'anya kila kitu nitachukua.
Unamnyang'anya nini?
Kwa hiyo nyumba yangu ni kila kitu ni yangu.
Hata kikombe moja hivi nione ukitoka nayo.
Hata sahani ni yangu.
Ndio mtasema sasa Mama Jones, sasa ndio mtasema Mama Jones ni kichaa.
Haezi afford, haezi hata afford. Haezi afford anything huyu kijana wako.
Hawezi afford juu ni wewe unamfanyianga kazi.
Wacha tuone. Kila kitu yenye kwa hiyo nyumba niko na receipt yake na iko kwa jina yangu.
Uko na receipt yake, uko na receipt.
Nitachukua vitu zangu zote tuone kama mtaenda kuishi na huyo kijana wako sasa.
Hata kama sitaki kujua. Wewe ni sawa. Kitu tutafanya ni tuite huyo Jones akuje aseme kila kitu juu mimi hakuna mwanamke najua. Na hakuna mtoto najua kwa mahali.
Hata saa hii hatutaki hata kukujua tena. Kama hivi ndo uko moto hivi. Umeruka damu yako hivi.
Aki.
Naruka juu hakuna damu yangu nilikata nikatupa nje.
Basi afadhali ona chukua mtoto, mimi muachane na mimi basi, mimi niende kwetu.
Jua unahangaika hata huna kazi wewe, umehangaika tu na mtoto wenyewe.
Hakuna mtoto najua.
Ungeachia huo Jones kwanza mtoto ape mama yake kitaka.
Tutamsaidia. Tutamsaidia kulea.
Mimi nitakuja niweke tu hapo, nitoke.
Mbele ya mlango.
Huyu mwanamke mwenzako mwenye mmekuja hapa na yeye mkapanga vitu zenu huko, mkuje muanze kusema kijana yangu kijana
Niende
Huyu mwanamke hata alikuja kujua huyu hana makosa kwanza, hata sifai kukasirikia huyu demu.
yangu, na mtaenda kusaidiana kuleana.
Mwanaume ndio ako na makosa.
He, mtatafutana mkoa wawili mkalee mtoto.
Unaona mtoto ndo anaumia. Mtoto ndo anaumia.
Mkoa wawili mkalee mtoto na huko. Mimi hakuna mtu
Kwani wewe ufikiria tutashindwa
Sasa ana
najua.
kulea?
baba. Ana baba.
Baba nini? Mimi sijui babake.
Baba yake ni mtoto wake na wewe ni nyanyake.
Kwani wewe ulilea Jones peke yako?
Mimi simjui.
Wewe ulilea Jones peke yako?
We, mimi saa hii wajukuu wenye niko na wao ni watatu peke yake. Hakuna wanne namjua.
We.
Hakuna mwingine najua.
Kwa hivyo John ako na mtoto mwingine apart from huyo.
Hapana, hana mtoto mwingine.
Akona watoto wengine watatu. Ni wana.
Hakuna mtoto Jones ako na yeye. Hana mtoto.
Aona. Jones ni mtoto. Si ni mwanaume.
Si ni kijana wangu.
Si ni mwanaume lakini.
Hata kama ni mwanaume.
Unamunyonyesha. Mbona unakataa jana mtoto?
Eh.
Jua hajanionyesha mtoto na polisi ya kila boma
Si lazima kuonyeshe.
Ati anafanya nini?
inakuanga na rules.
Si lazima kuonyeshe.
Ati anafanya nini? Ati anamnyonyesha?
Kwani si mbona anauliza, mbona anasema ni mtoto wake kwani?
Unataka sasa hasira zangu zipande juu unanitukana. Unanitukana na unataka nikubali mtoto ni wa kwangu.
Hakutusi. Mama ako na hasira juu mtoto mdogo, si eti anakutusi. Unajua mtoto ndo anaumia.
Mimi hizi vitu zenu sitaki ujinga.
Pole.
Sitaki, wachani kushinda. Hao watu wanashinda kuwekelea mtoto wangu. Na kitu nataka ni mtoto wangu akuja aniambie.
Hata huyo mtoto wako ukipata mama.
Wewe unaamuaje?
So wacha akuje guys, stay tuned.
Wewe unaamuaje? Tupelekane mbele ya mama, nataka nini?